Hii ni breaking news kutoka Ayo TV ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewahukumu miaka 3 jela ama kulipa faini ya shilingi milioni 6 mfanyabiashara maarufu Naushad Mohamed mwenye umri wa miaka 63 na Ali Makame mwenye umri wa miaka 36 waliokiri kukutwa wakisafirisha vipande 7 vya madini vyenye thamani ya shilingi milioni 989.7 na fedha za kigeni za nchi 15. Pia mahakama hiyo imeyataifisha madini hayo na fedha hizo zilizokuwa zimewekwa katika mabegi mawili kwa mali ya serikali. Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri ambapo waliwatia hatiani washtakiwa baada ya kukiri makosa yao ya kula njama na kusafirisha madini ya dhahabu vipande 7 vyenye thamani ya shilingi milioni 989 bila leseni. Hakimu Mashauri amesema kuwa amefikiria kwa umakini maombi ya washtakiwa hao ya kutaka kupunguziwa adhabu kwa sababu ni wakosaji wa kwanza. Pia mshtakiwa Naushad ni mgonjwa wa moyo pamoja na kukiri kosa na kujutia walichokifanya. Na nukuu kwa kusema, ili iwe fundisho kwa watu wengine, katika kosa la kwanza mahakama inahukumu kulipa faini ya shilingi milioni 2 ama jela miaka 2. Pia kosa la pili faini ya shilingi milioni 4 ama jela miaka 3. Mkishindwa mtaenda jela na kutumikia vifungo hivyo sambamba. Pia kuhusu dhahabu na fedha za nchi 15 walizokamatwa nazo, washtakiwa Mashauri amesema zitataifishwa na kuwa mali ya serikali. Miongoni mwa nchi hizo ni Saudi Arabia, South Africa, Oman, China, Malaysia, South Korea, Qatar, India, Canada na Falme za Kiarabu. Hata hivyo, wafanyabiashara hao wamelipa faini na kuepuka kifungo hicho. Awali kabla ya hukumu hiyo, wakili wa serikali Jehovah Nasi Zakaria na Faraja Nchimbi aliwasomea maelezo ya awali washtakiwa ambapo walikiri kuanzia walivyokula njama ya kutenda makosa hayo hadi walivyokamatwa na kufikishwa mahakamani. Washtakiwa walikuwa wakikabiliwa na makosa mawili ambapo inadaiwa kati ya Novemba mosi na 29 mwaka 2017 katika siku isiyofahamika kati ya Dar es Salaam na mkoa wa Geita walikula njama kufanya kosa la kusafirisha madini nje ya nchi isivyo kihalali. Pia wanadaiwa Novemba 29 mwaka 2017 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Amani Karume walikutwa wakisafirisha madini kwenda Dubai katika Falme za Kiarabu ambayo ni vipande 7 vya dhahabu vyenye uzito wa kilogramu 18.354 vyenye thamani ya shilingi milioni 989.7 bila kuwa na leseni. Ni breaking news toka Ayo TV, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter utapata habari zetu nyingi zaidi zikiwemo habari kubwa za kila siku, habari za michezo, stories za mastaa mbalimbali, zote zote utazipata. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.